Tukisema, e Bwana, katuokoa kutoka mautini, tunakiri Bwana, ni wewe furaha yetu, wewe watosha, wewe watosha Bwana, wewe watosha, hatuna mwingine, wewe watosha. Twainua mikono yetu tukisema Amen. Haleluya. Hatutakuwa wadanganyifu mbele za Bwana. Tunamwambia twainua mikono yetu, lakini tuko hivi. Haleluya. Hatutakuwa wadanganyifu mbele za Bwana, lazima tuamue. Haleluya. Ikiwa ni kuinua mikono mbele zake, kile tunachosema tutende. Haleluya. Na kwa hivyo Mungu wetu ni wa baraka katika jina la Yesu. Ningependa msalimie aliye karibu nawe, hata sio aliye karibu nawe, maana tuko wachache leo. Salimia kila mmoja katika jina la Yesu kwa furaha, kwa furaha, mjaonana wiki mzima. Simsalimiane katika jina la Yesu. Wow, wonderful people of God. Wonderful and blessed daughter and sons of Christ. Hallelujah. Bwana anatupenda. Bwana anatujali. Hallelujah. Umesikiaje vile umesalimiwa? Barikiwa sana. Umesikia namna gani? Hallelujah. Umesikia kubarikiwa? You feel blessed? Hallelujah. Mshangilie Bwana. Hallelujah. Woo! Our God is so good. Hallelujah. Ambaye anatupatanisha siku nyingine. Hey. Hallelujah. Kupatana sio kwa sababu ya nguvu zetu, sio kwa sababu ya kujua kwetu, sio kwa sababu ya kazi zetu. Haleluya. Lakini imemgharimu Bwana. Kwa hivyo tuna kila sababu ya kufurahi. Nimepatana na ndugu yangu, nimepatana na dada yangu. Haleluya. Katika Yesu, maana wote tu ndugu na dada katika Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo nakukaribisha ukaweze kuchukua nafasi yako katika jina la Yesu Kristo ili tukaweze kuendelea. Walio na watoto huwa haturuhusi watoto kukulia ndani ya kanisa ama kunywa kinywaji. Huwa tunaomba mtu anatoka tu na mtoto pale, unampea na baadaye unaweza kuingia ili kuitunza nyumba ya Bwana. Hii ilitokana na mtumishi wa Mungu pale Molo. Wakati mmoja kabla kanisa halijaanza, aliweza kutokelezewa na Mungu na akawa anaambiwa na Mungu, hebu angalia nyumba yangu. Na mahali pale ambapo alikuwa, ilikuwa na ile mazoea, watu wanakuja kanisani, wanakunywa, wanakunywa, wanakula, wanaacha makaratasi ya keki huko, kila kitu wanaacha huko. Na sasa akamtokea kwa maono usiku, akamwambia, hebu angalia nyumba yangu, hebu angalia. Akamwambia, sitaki nyumba ya namna hii. Haleluya. Na kwa hivyo kuanzia pale tukaanza kuhifadhi usafi kanisani. Na ndiyo maana leo huwa unaona kwa kanisa zingine ukienda utakuta watu kuna vile tukiwa na mikutano wataambiwa ingieni hapa kanisani, wanaletewa chakula hapo na kukula. Lakini kwetu hapa na pia Mother Church utakuta watu Wanatafutiwa mahali kwa kukulia chakula na kanisa linaachwa. Haleluya. Hivyo lilitokana na jambo lile, na ndio maana unaonanga huwa hatukulii kanisani ama kufanya jambo lolote, maana tulionywa. Haleluya. Neema ni tofauti. Kuna wale wameruhusiwa, lakini sisi hatujui sababu ya Mungu kutuonya. Haleluya. Ni the same same wakati wa Samson, wakati anazaliwa ama wakati mama yake amebeba mimba, aliambiwa usikunywe kitu kikali. Haleluya. Ama kitu ambayo hakiruhusiwi, kwa sababu mtoto ambaye unayobeba Masihi wa Jehova. Haleluya. Kwa hivyo kulikuwa wakati huo na wanawake wengi waliokuwa wamebeba mimba, na sio ati hawako wanampenda Mungu, walikuwa wanampenda Mungu. Haleluya. Lakini kile ambaye mama yake Samson alionywa, hao hawakuonywa. Sawa sawa. Sasa kila kanisa kuna kile Mungu huonya na kuna vile utakuta kuna tabia ya lile kanisa. Haleluya. Na Mungu wetu kile ametuelekeza, namshukuru maana kwa neema yake atatusaidia kufuatilia na utabarikiwa sana. Haleluya. Maana kuna baraka katika nyumba ya Bwana. Namshukuru Bwana kwa umbali huu, kwa kipindi hiki na pia kwa wiki ambayo imepita, Sunday ambazo zimepita, miezi imepita na miaka imepita, bado namshukuru Bwana. Haleluya. Na kwa hiyo ningeomba tu muendelee kuomba, maana tunaelekea nyakati za uchaguzi. Kwa hivyo tuendelee kuomba ili tusije wakati shida imetokea ndio tunakimbia mbele za Bwana. Haleluya. Tunafaa kukimbia mapema kuzuia shida. Haleluya. Sio kugoja shida itokee tukimbie. Kwa hivyo chukua na nafasi na muda wako wa kuomba, hata ukiwa nyumbani, ukiwa wapi, ni vyema ukuwe na ile nafasi ya kuomba na kuombea taifa. Haleluya. Kwa hivyo pia tukitoka hapa tutakutana tukimaliza ibada, usiwe na haraka ya kutoka, maana kuna ndugu yetu Alex, mke wake aliweza kuondokewa na mama yake. Usiondoke tunapomaliza ibada ili tuzungumze jambo moja mbili na tutabarikiwa. Haleluya. Wewe ni Mungu wa miungu, umewashangaza wengi, hakuna aliye kama wewe Mungu wangu. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu wa miungu, umewashangaza wengi, hakuna aliye kama wewe Mungu wangu. Wote walio wagonjwa wapokee uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Jitayarishe tukaweze kuingia katika neno la siku ya leo. Chukua Biblia yako, kalamu yako, ili tukaweze kuingia katika ujumbe wa siku ya leo. Haleluya. Najua umejiandaa kulipokea neno la Bwana, maana neno la Bwana ni uhai ndani yetu, ni chakula chetu, ni nguvu zetu. Haleluya. Na hatuwezi kuishi bila neno la Bwana, na pia ni menu yetu. Haleluya, ya kujua njia ya mbinguni, ya kujua kuoperate na Baba. Haleluya. Kwa hivyo hatujaachwa bure, tumepewa neno. Haleluya. Kwa hivyo ni vyema utukue makini, unakili kile ambacho unasikia unanenewa, shika, maana sio mambo yote utakayoyashika, lakini kuna kile wewe mwenyewe utanenewa, na uchunge kusije jambo likachukua mawazo yako, maana shetani ni mjanja, anaweza jua hili neno lina neno hapa litabadilisha huyu mtu, na kwa dakika tu anafanya Anaweza leta tu mtoto afanye tu kajambo tu hivi, mawazo yako inaibiwa, una focus ila na nje, pengine ni pikipiki, pengine ni wapi, una focus na huko, na unaweza kuibiwa lile neno linapita. Haleluya. Wakati mwingine unasikia tu kutoka nje, unakuta una ile uvumilivu. Haleluya. Kwa hivyo ikifika kipindi kama kile usikie hivyo, ujue kuna kitu ya maana inataka kuenda. Kwa hivyo ukatae. Haleluya. Kauka pale, kataa. Bwana Yesu apewe sifa na utabarikiwa. Mimi mara kadhaa imewahi nihapenia hivi, na ilikuwa inafika wakati wa neno, tumemaliza kusifu, tumekuwa na ile kipindi ya ushuhuda na nini. Hiyo ndio kipindi watu wanakuanga na ile muda unaweza toka nje na kurudi. Na sasa ikawa inafika ninatoka nje hata kwenda haja na ninarudi, lakini kurudi neno tu likianza, likiendelea kidogo unasikia tena, sasa ndio unasikia kutoka nje kabisa. So nilitoka mara kadhaa, ningetoka kwa neno hata mara mbili mara tatu neno likiendelea, lakini nikajua hii ni pepo, nikaikemea. Na baadaye, maana shetani hakosi kujaribu hata ukimkemea. Niliposema sitafanya hivyo, Sunday moja ikawa imeendelea tu hivyo, mahubiri imeendelea, nikasikia nasikia kutoka ni ile kabisa, nasikia nimepresiwa kabisa kutoka, nikasema sitoki, nikakaa, neno likamalizika. Sunday ingine nikakaa, ikiendelea hivyo sasa, hata sikuwa na shida. Shetani aliniachanga, aliona huyu tumejaribu, tumeshindwa. Kwa hivyo jichunge na adui ambaye huiba kile kitu muhimu kwa mtu. Haleluya. Maana Mungu wetu anatupenda kiwango ya kwamba anasema hamtakuja tu muniimbie, munisifu, muniombe alafu niwaache bure. Wacheni ninene nanyi. Haleluya. Na njia ya Mungu kunena na sisi ni kupitia neno lake, maana lina nguvu, lina uwezo. Haleluya. Roho Mtakatifu yuko ndani ya lile neno bado. Haleluya. Anabadilisha mambo pale, ndio tunabadilishiwa mambo. Haleluya. Biblia inasema ni kama nyundo, linaua mambo yote magumu. Haleluya. Lina crush na kumaliza. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo neno la Mungu tulipende. Ujumbe wa siku ya leo kichwa chake ni because of eternity don't live anyhow. Because of eternity don't live your life anyhow. Kwa sababu ya ufalme wa milele. Haleluya. Usiishi maisha tu uishi. Haleluya. Unajua mtu anayesema I can live life anyhow ni mtu ambaye hana kesho. Haleluya. Seek Jesus when he is found. Tomorrow might be too late. Haleluya. Mtafute Yesu wakati anapatikana, maana kesho aweza kuwa umechelewa. Hatujui, hatujui saa, hatujui muda. Unajua mwanadamu asipokumbushwa huona kana kwamba anaweza kukaa duniani milele. Haleluya. Huona kana kwamba duniani amekuja kukaa. Haleluya. Je, sijui kama umeiona ujiona hivyo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna wakati mmoja nilikuwa najiona, naona mwili hakuna mahali iko na shida, niko na nguvu, hata nikiendelea na kazi yangu naona, lakini tu Mungu tu alinipea tu picha mzuri. Sijui ni news ilileta, niliingia kwa internet nikaona kijana alikuwa na nguvu, ako na uwezo mwingi, amekufa. Hata ukimwangalia kabisa kabisa huoni mahali vile huyo kijana angekufa, lakini amekufa. Haleluya, hayuko duniani tena. Alikuwa na maono makubwa, alikuwa na dreams kubwa, hakuwa mgonjwa, alikuwa sawa, lakini hayuko tena.
Haleluya. Na hatuendi haraka, tutatoka duniani wakati tutamaliza mapenzi yote ya Mungu, wakati wa Mungu. Haleluya. Lakini ningependa usome, kuna watu tu wanaanguka, hakuwa na shida, anaanguka tu anaenda. Kuna wengine tu mtu ametembea vizuri, amegongwa tu na gari ama amepata tu ajali, amepatana na ajali aina yoyote, ameenda. Haleluya. Kwa hivyo watu hawajui siku, hawajui saa. Unajua watu wanangojeaga tu ile saa ya mbinguni ya Yesu kuja, lakini hata nataka nikuambie, hata sisi tumefichwa wakati wetu wa kufa. Atukuzwe Bwana kwa sababu ya neno la asubuhi. Isaka alikuwa anasema, maana nimekuwa mzee, sijui wakati wangu wa kufa. Haleluya, hajui, lakini anaona umekaribia, maana yeye amefanya kazi, lakini hajui, hatujui. Kwa hivyo tomorrow might be too late. Kesho twaweza kuwa tumechelewa. Time is now. Haleluya. Mjue Bwana Mungu wako sasa, mpende sasa. Haleluya. Usingoje kuambiwa kesho. Muheshimu sasa, tii sheria zake sasa, enenda na yeye sasa. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha ni tuingie kwa maandiko haraka haraka. Matthew 16 verse 26. Biblia yasema hivi, and what do you benefit if you gain the whole world but lose your own soul? Is anything worth more than your soul? Hivyo Biblia inauliza, mtu anaweza kupata faida gani? Haleluya. Akipata dunia yote lakini apoteze moyo wake. Haleluya. Nafsi yake ipotee. Wewe unaona faida gani iko? Eh? Imagine mwenye ako na mabilioni, ikifika ni wakati wa kukula, hata kama itakuwa ni chakula ya gharama gani, hata kula sahani zizidi tano, mbili, ikiwa anakula sana mbili tatu, lakini sahani ni moja tu atakula. Kwa hivyo hata kama tumbo inapenda chakula aje, haleluya, haiwezi kuwa furaha yake. Furaha ni moyo, nafsi yetu tuitunze, tusije tukaipoteza. Haleluya. Na ukumbuke tulisema nafsi imebeba hisia za mtu. Haleluya. Mapenzi ya mtu yako pale katika nafsi, na kwa hivyo tunapotunza hayo mambo, hayo ndiyo yatakayotufanya tupate uzima wa milele, hatutapoteza. Lakini kuipata dunia, kufuata tu mali za dunia, inaweza kuwa shida kwetu. Haleluya. 2 Samuel 6 verse 16. Samueli wa pili 6 mstari wa 16. Ningependa tuangalie habari pale. Unapofungua Biblia yako ya Kiswahili, naomba nisome na Biblia ya Kizungu. Inasema hivi: Ark of the Lord was entering the city of David. Michal, daughter of Saul, watched from a window, and when she saw King David leaping and dancing before the Lord, she despised him in her heart. 17. They brought the ark of the Lord and set it in its place inside the tent that David had pitched for it. And David sacrificed burnt offering and fellowship offering before the Lord. After he had finished sacrificing the burnt offering and the fellowship offering, he blessed the people in the name of the Lord Almighty. Then he gave the loaf of bread and a cake of dates and a cake of raisins to each person in the whole crowd of Israelites. Both men and women, and all the people went their homes.
When David returned home to bless his household, Michal, daughter of Saul, came out to meet him and said, "How the king of Israel has disgraced himself today, going around half naked in full view of the slave girls of his servants as a beggar for wood." David said to Michal, "It was before the Lord who chose me rather than your father or anyone from his house when he appointed me ruler over the Lord's people. I will celebrate before the Lord. I will become even more indignified than this, and I will be humiliated in my own eyes. But by these slave girls you spoke of, I will be held in honor." And Michal, daughter of Saul, had no children to the day of her death. Naomba nisomee kwa Kiswahili kwa haraka. Anzia mstari wa 16.
Ikawa sanduku la Bwana lilipoingia mji wa Daudi, Mikali binti Sauli akamchungulia dirishani, akamwona mfalme Daudi akirukaruka na kucheza mbele za Bwana, akamdharau moyoni mwake. Wakaliingiza sanduku la Bwana na kuliweka mahali pake katikati ya hema aliyoipiga Daudi kwa ajili yake. Naye Daudi akatoa sadaka ya kuteketezwa na sadaka ya amani mbele za Bwana. Kisha Daudi alipokwisha kutoa sadaka ya kuteketezwa na sadaka za amani, akawabariki watu kwa jina la Bwana wa majeshi. Akawagawia watu wote, makutano wote wa Israeli, wanaume kwa wanawake, kila mtu mkate wa ngano na kipande cha nyama na mkate wa zabibu. Basi watu wote wakaenda zao, kila mtu nyumbani kwake. Ndipo Daudi akarudi ili awabariki watu wa nyumbani mwake. Na Mikali binti Sauli akatoka nje aende kumlaki Daudi, naye akasema, mfalme wa Israeli alikuwa mtukufu leo namna gani? Akajifuna mwili wake mbele ya vijakazi vya watumishi wake, mfano wa watu baradhuri mmojawapo ajifunavyo mwili wake mbele ya watu isipokuwa na haya. Asipokuwa na haya. Daudi akamwambia Mikali, alikuwa mbele za Bwana aliyenichagua mimi juu ya baba yako na juu ya nyumba yake, ili kuniweka niwe mkuu juu ya watu wa Bwana, juu ya Israeli. Hiyo mimi nitacheza mbele za Bwana. Kisha nitakuwa hafifu zaidi, nami nitakuwa mnyonge machoni pangu mimi mwenyewe, lakini kwa wale vijakazi uliowanena kwao nitaheshimiwa. Basi Mikali binti Sauli hakuwa na mtoto hata siku ya kufa kwake.
Amen. Hallelujah. Mikael ama Mikal akapata laana. Hallelujah. Hebu ona Daudi, mtu wa Mungu, amefika, amesikia habari za Sauli akisema yule ambaye atamuua Goliathi nitampatia msichana wangu. Haleluya. Daudi amefanya kazi ile kwa bidii na baadaye ameenda kupatiwa msichana, akapatiwa Mikaeli. Haleluya. Na sasa ni mtu ambaye alifanyia kazi na ni mtu ambaye alimpenda na akawa amekaa na yeye katika mashida mengi. Haleluya. Lakini ameapointiwa kuwa mfalme. Ameapointiwa kuwa mfalme. Haleluya. Naomba mtoto kwanza atolewe nje anyamazishwe kidogo. Na baadaye Daudi amekuja. Sasa hapa iko shida. Kitu ya kwanza tunaambiwa sanduku la Bwana limewekwa City of David. Hallelujah. Na Biblia inasema Michal, daughter of Saul, watched from the window, from a window. Hallelujah. Akuungana na watu. Haleluya. Kwenda kuleta sanduku la Bwana, kwenda kusherekea kwa sababu ya sanduku la Bwana. Alikuwa pale katika Biblia haimuiti mke wa Daudi. Haleluya. Lakini amejiweka kando. Daudi pale wamemsifu Bwana, wamerukia Bwana, maana anasema mimi maisha sitaishi tu niishi. Haleluya. Ufalme niko nao, mali niko nazo, chakula ninazo, lakini sitaishi tu niishi. Haleluya. Kuna mahali nitaenda nikiondoka hapa, na huu ndio wakati wangu wa kujiandaa. Kwa hivyo lazima msifu mwenye ataenda kwake, lazima asifu kwa sababu ya mahali amechagua. Haleluya. Kwa hivyo utasifu kwa sababu ya mahali umechagua. Haleluya. Si ukiwa umechagua upande wa kusifu wa kuzimu, utasifu setani. Hautakosa kila disco ambayo inaingiwa, hautakosa kila kilabu. Haleluya. Hautakosa mahali popote kuna ubaya na uovu uko pale, kwa sababu njia yake ni gani? Ni hiyo ya uovu. Haleluya. Lakini mtu ambaye anajua my eternity, haleluya, nataka ufalme wa milele, atajikaza kumsifu mwenye ufalme wa milele ambaye ameushika ufalme wa milele. Haleluya. Kwa hivyo Daudi akasema, sasa hapa ni watu, heri wanikosee heshima, heri ni yani wanichukie, lakini mimi nitasifu, maana nikienda maisha ya milele sitaenda na wao, nitaenda peke yangu. Haleluya. Na kwa hivyo akasema nitasifu Bwana. Akasifu kwa furaha, akasifu kwa sababu ya matendo ya Bwana, akasifu kwa sababu ya kutambua Bwana ni nani katika maisha yake. Haleluya. Hey, hii kwa Daudi haikuwa ile ya kuambiwa na Mungu anakuwaga mzuri. Alikuwa amejionea uzuri wa Mungu, maana safari yake ilikuwa ndefu kabla afikie ufalme. Alikuwa amejua Mungu ni nani kabla afike katika ufalme. Haleluya. Wapendwa, mahali umefika sio mahali pa kuambiwa Mungu anafanyaga hivi hivi, ni mahali pako mwenyewe kujua, na huyu Mungu ndiye amenifikisha hapa, na huyu Mungu ndiye amenisaidia. Kwa hivyo hata watu wasipoinua sauti yao, yangu nitainua. Watu wasipoomba, mimi nitaomba. Watu wasiposema Bwana anastahili, mimi nitasema. Haleluya! Kwa sababu unamjua, unamuelewa. Haleluya. Na Daudi akasifu, baadaye akafanya zile kazi alizokuwa anatakiwa kufanya, kutoa sacrifice, kuweka sanduku la Bwana mahali linakuwa, yani kuhakikisha kila jambo liko sawasawa upande wa Mungu wake. Haleluya. Sijui kama kana kwamba unahakikishaga kila jambo liko sawasawa upande wa Mungu wako, unajitayarisha, unajua huu ni wakati wangu wa kuomba, huu ni wakati wa kumtolea Bwana dhabihu. Haleluya. Huu ni wakati nitajisacrifice kwa upande wa kufunga na kuomba. Haleluya. Hiyo ni matayarisho. Bwana Yesu apewe sifa. Ni matayarisho ya kutayarisha mahali unataka kumuweka Mungu wako. Bwana Yesu apewe sifa. Maana Mungu hatachanganyikana na uchafu. Mungu hatachanganyikana na mabaya. Yeye anataka mahali pazuri, anataka utaratibu ambao umeandaliwa. Haleluya! Na sasa amefika, ametoa dhabihu zote. Ni kama Sunday unajitayarisha asubuhi, unasema ni kwenda kanisani, unafika kanisani, unaomba, unasifu, unagojea neno, unasikia. Haleluya! Unatoa sadaka, unatoa kila kitu, baadaye unaenda nyumbani. Haleluya! Na sasa hapa baada ya Daudi kumaliza mambo hayo yote, akabariki watu waliokuja kwa jina la Yesu. Haleluya! Kwa jina la Bwana akawabariki, wakabarikiwa. Maana huwezi enda mbele za Bwana utoke bure, lazima utoke na baraka. Na baadaye sasa akawapatia mikate, maana wawezi tena enda nyumbani bure. Walikuwa kazi, walikuwa mbele za Bwana. Kwa hivyo lazima watokelezee jamii zao wakiwa na vyakula. Haleluya, atukuzwe Mungu. Maana tunapokuja wakati mwingine hatupatiwi tu Kwa mikono, lakini tukifika tunapata bila kustruggle. Haleluya, tunapata bila kustruggle, tunatembea na baraka na mali. Haleluya, chakula zetu tumebeba, upande huu baraka, upande huu chakula. Haleluya. Na kwa hivyo Daudi akawabariki, akaondoka kwenda nyumbani kwake. Haleluya. Biblia inasema namna gani? Daudi aliondoka kwenda kubariki nyumba yake. Haleluya. Ati Daudi aliondoka kwenda kubariki nini? Nyumba yake. Kwa hivyo moyoni mwake alikuwa anasema, mimi siendi tu nyumbani niende, bali nimebeba baraka za Bwana, maana mahali nimetoka, nimetoka na baraka, na kwa hivyo nyumba yangu nitaibariki. Lakini akakuta mambo ni tofauti. Haleluya, mambo yalikuwa tofauti kwa upande wa Daudi. Akakuta Mikali pale anamngoja. Saa hizo anatetemeka, maana Biblia inasema alipoona Daudi vile anasifu, alipochungulia akaona hata nguo zake zimeweza kufunguka. Haleluya! Ukumbuke sio nguo zote za Daudi zilianguka. Haleluya! Hata Biblia inasema half naked, ndivyo alimwambia, lakini lazima angemwambia hivyo kwa sababu ya kitu tunaitaka na Kikuyu kenyorori. Haleluya, kumchukia. Maana Biblia inasema alipoona vile anasifu alimdespise. Haleluya, alimdharau moyoni mwake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo mtu anayekudharau, hebu mwangalie vile atakavyokupokea. Na ukimuona na ni mfalme vile tu alikuwa na sifu hapo, ulikuwa unafanya kazi gani? Haleluya. Na ukiwahi ona mtu yoyote, awe ni mtu wa kwenyu, awe ni mtu mgani, akiwa mbele za Bwana anasifu, hata kama haendanishi na wimbo, hata kama yani, usimdharau wewe, muache tu. Maana kuna maneno Daudi aliambia Mikali, akamwambia wewe uliniona nikicheza mbele ya watu na wewe uliona watu, lakini nataka kukupasa habari, nilikuwa nacheza mbele za Bwana. Hivyo hata hivyo vile ulikuwa unaniona ninaruka hata sipelekani na beat, nilikuwa mbele za Bwana, moyo wangu ulikuwa umepatana na wa Bwana. Haleluya! Kwa hivyo hakuwa anacheza kwa sababu ya watu, hata kama wangemuona. Haleluya! Hata watu wangemuona, yeye hakujali, maana mawazo yake yalikuwa kwa Mungu. Sasa mtu mawazo iko kwa Mungu, utamwambia namna gani yapelekane na beat? Atazikumbuka kweli? Atazikumbuka baadaye akiwa amesonga. Haleluya. Daudi akamjibu, lakini akamwambia usijali, maana yule Mikali alinyimwa baraka na Mungu. Shetani akachukua nafasi ile kuharibu baraka ya Mikali. Kwa sababu gani? Hakupatikana. Hakuwa ana care about eternity. Hakuwa ana care about God. Haleluya. Yeye hakuwa anajali. Alikuwa anajiona ametoka from royal family, ameingia kwa royal family. Ametoka kwa mfalme, so ameingia kwa mfalme Daudi. Maisha yake hajakula shida, mambo yake iko sawa sawa. Haleluya. Kwa hivyo yeye alikuwa anasema wale watu wajisumbue kusifu Mungu wao. Kwani mimi naenda kusifu nimewahi kosa nini? Sijaikosa chakula, sijaikosa mavazi. Na kuna watu leo hii wanasema hivyo. Haleluya. Lakini nataka kuwaambia wale hata ambao mnanisikia kutoka kwa mtandao, not about food, not about eating and drinking, it is about eternity. Haleluya. Kuna baraka ambazo hatuwezi kupewa kwa sababu ya ile uzuri tu tuko nao duniani, urembo. Hatuwezi, kuna baraka hatuwezi kupokea tu kwa sababu ati tunaweza kuwa warembo, tunaweza kuwa wazuri tu ile kuonekana. Haleluya. Zingine unatafuta mbele za Bwana. Na kwa sababu hiyo Daudi akamwambia, mimi nilikuwa na msifu Mungu ambaye aliyenichagua mimi, akaacha nyumba yako, hakuruhusu ufalme uendelee kwa nyumba ya baba yako. Haleluya.
Akanichagua mimi juu ya Waisraeli na mbele zake. Akamwambia, kwa hivyo kwake nitadumu kupungua. Haleluya! Hey, mbele za Bwana hata nikiwa mfalme mimi nitadumu kupungua, hata nitembee kwa kiwango gani, nikuwe na magari na ndege na kila kitu na meli, mbele za Bwana nitadumu kupungua. Haleluya! Yaani, hebu ona mfalme ambaye anakataa heshima yote ya ufalme, anajua kuna Mungu aliyeniita na kuna Mungu aliyenipatia hiki cheo ambacho niko nacho, kwa hivyo mbele zake nitadumu kupungua. Haleluya! Wapendwa, situdumu kupungua mbele za Bwana, yeye aonekane. Situdumu kushuka, yeye aongezeke. Haleluya! Daudi anamtukuzisha Bwana, anasema na ufalme wangu usionekane, lakini Mungu aliyeniita aonekane. Haleluya! Yeye atukuzwe na Waisraeli, yeye ainuliwe. Haleluya! Akashinda mahali ama shida ambayo watu wengi wameshindwa kuishinda. Haleluya. Ni hii shida mahali umeinuliwa. Mungu akikuinua, watu wanashindwa kushuka, Mungu aonekane, wanajiinua zaidi. Lakini akamwambia kwa Mungu nitabaki kuwa mtu ambaye amenyenyekea, ameshuka, lakini kwa watu hawa ambao unasema watu bure, ambao umesema ati wananiona uchi wangu, hawa nitabaki tu kuwa kiongozi wao. Haleluya. Nitawaongoza, mambo yangu niliyoitiwa kufanya nitafanya kwa njia ingine, lakini kwa Mungu nitabaki kunyenyekea. Hatutaacha mahali tumeinuliwa, tutaendelea na kazi, na kwa Mungu tubaki kunyenyekea. Anayetembea kwa ndege anapiga magoti na kusema Mungu na atukuzwe. Anayetembea katika ufalme anashuka na kusema Mungu na atukuzwe. Haleluya. Lakini kazi yake anaendelea nayo ya ufalme, anaendelea kufanya kile Mungu amemwitia. Daudi hakujali maneno yaliyotoka nyuma yake, hata kama alikuwa anapeleka baraka, hakuona zile baraka, aliona Mungu na alisimama katika upande wa Mungu, hakusimama upande wa wanaomdharau. Haleluya. Hakusimama katika upande wa wanao mudharau. Wakati mwingine kuna watu watakudharau, umetoka kanisani, walichungulia kama Mikalo wakakuona. Haleluya. Wanakuona umeokoka, wanakudharau. Wanakuona unaomba Mungu, wanakudharau. Maana wanafikiria Mungu anaombagwa na watu maskini. Wanafikiria Mungu anatafutwa na wenye mashida. Hatumtafuti Mungu kwa sababu tuko na shida. Hatumtafuti Mungu kwa sababu tuko maskini. Haleluya. Tunamtafuta Mungu kwa sababu yeye ni Mungu wetu. Hatumuachi, tuwe matajiri, tuwe maskini, atabaki kuwa Mungu. Haleluya. Hebu mtazame mtumishi wa Mungu Ayubu, mali inaisha, anabaki kwa takataka akijikuna kwa sababu ya ugonjwa wa mwili wake, lakini hamuachi Mungu, anaendelea kuwa na Mungu na anasema Mungu ni Mungu. Haleluya. Hey, habadiliki. Maisha yetu yanabadilika tukipata mali. Maisha yetu yanabadilika tukipewa heshima na watu, lakini Mungu ni yule yule. Haleluya. Uwe huna kitu atabaki kuwa Mungu. Uwe uko na kitu, yeye ni Mungu. Biblia yasema ni yeye huweka wafalme kwenye ufalme. Haleluya. Ni wewe huweka matajiri kwenye utajiri. Ni yeye pia anayeona maskini na kuwasaidia. Haleluya. Hey, Mungu wetu ninayekunenea siku ya leo, na hatufikirii tu kukaa hapa duniani, anatufikiria maisha ya milele, na ndiyo maana anatuonya, tembeeni hivi, enendeni hivi, niheshimuni, maana kuna maisha inakuja baada ya haya ambayo Si utamani mpendwa kukaa na Mungu wako vizuri, na usikuwe wale watu tu wa kuangalia. Najua kuna watu tu hata saizi wakiulizwa hawana haja na Mungu, lakini wako na haja na maisha ya milele. Haleluya, ya uzima wa milele wako na haja sana, lakini wana haja na Mungu. Na Mungu. Utafikaje bila kuwa na haja na Mungu? Lazima kwanza ukuwe na haja na Mungu. Haleluya! Lazima kwanza ukuwe na haja na Mungu ndio upate. Yeye ndiye mwenye hiyo, ameishika katika mkono wake. Ni yeye anayechagua ni nani atakayeingia. Haleluya! Hey, hatuwezi kuchagua tumkatae. Hey, haleluya! Lazima ukuwe na haja na yeye. La kwanza ni upendo kwa Mungu. Mpende kwa moyo wote. Haleluya! Mpende kwa moyo wote, ndivyo utakavyoweza kufanya kama Daudi. Daudi alikuwa anampenda Bwana, si ile ya kuambiwa, si ile ya kusingiziwa. Haleluya! Alijua nampenda Bwana. Bibi yake alimuona, Biblia ya Kizungu inasema ametoa nguo mbele ya wasichana ambao ni mateka. Na pengine bibi yake alikuwa anamuona mtu ambaye tu anajipendekeza kwa wasichana. Haleluya, ambao walikuwa chini yake, lakini yeye alikuwa anajua moyo wake ni Mungu unamtafuta. Haleluya! Si Mungu wetu atusaidie ya kuwa chaguo letu ni Bwana, ya kuwa hatutasukumiwa kumpenda Bwana, bali itakuwa ni hiari yetu. Haleluya! Najua Daudi aliona huyu hata sitamuongelesha mpende Bwana. Alimwambia sasa, mimi nilikuwa nasifu Mungu, nilikuwa nafanya kile kinanifaa kufanya, na nyingine alikuwa anamwambia hata wewe ungekuwa unafanya kile kinafaa ufanye. Haleluya. Huyu Mikal hakuwa amelelewa kwa waganga. Haleluya. In fact, Saul alikuwa amesema waganga wote wauawe, wamalizwe. Hakukuwa hata kulipatikana tu mmoja alikuwa amejificha, na Saul alienda kwake akiwa amejibadilisha ili asijue, maana anajua sheria ambayo alikuwa ametoa. Haleluya. Kwa hivyo ni msichana ambaye amelelewa kwa nyumba ya Mungu. Haleluya. Unajua hata kama Saul alikataliwa, si ati kusema hakuwa mtu wa nyumba ya Mungu. Alikuwa mtu wa nyumba ya Mungu. Hata akichaguliwa alikuwa mtu wa moyo wa Mungu. Haleluya. Lakini angalia, mtoto hapa amefika mahali anaona yeye hakuchoka kama baba yake kupigana na Wafilisti. Haleluya. Yeye alikuta baba yake amepigana vita, alikuta baba yake amekuwa mfalme. Hata baba yake akimpatia story ya kwamba mimi nilikuwa maskini, Mungu aliniokota na huko kwa kabila dogo lisiloweza kuwa na uwezo. Haleluya. Mungu akanichukua. Yule msichana tu alikuwa anaona ni kawaida. Ni kama vile tunaambia watoto wetu tumekula shida, tumepitia hii na hii, hawaoni kana kwamba ni kitu. Haleluya. Kwa sababu wao hawajapitia. Yeye anaambiwa nini na amekuta baba yake mali iko hapo, kila kitu iko hapo, na anashindwa baba yake anamwambia nini. Hizo zinakuwa ni story. Haleluya. Maana ambaye amepitia na yeye ambaye amekuta, hao watu ni wawili tofauti. Haleluya. Hata Yesu alitoa mfano akasema kuna watu wawili, kuna yule ambaye amesaidiwa, amekombolewa kwa jambo kubwa, na kuna yule amekombolewa kwa jambo dogo. Anauliza watu kumheshimu Mungu itakuwa the same? No. Haleluya. Ambaye ameponywa ugonjwa mkubwa, haleluya, na ambaye tu alikuwa na homa akaponywa, hao watu hawatamjua Mungu the same na hawatanyenyekea mbele za Bwana the same. Haleluya. Kila mtu hujua umbali ambao ametoka, lakini hapa tujiangalie wapendwa, tusiwe kama Mikal. Haleluya. Kujiangalilia wengine wakisifu na kuanza kuwanena, kujiangalilia wokovu ya wengine na kuanza kuwakejeli na kuwadharau. Haleluya. Hiyo roho bado inatembea, hiyo roho bado inatawala.
Ni wajinga sana, wabaki tu wakiwa wachache. Kuna maneno kama hayo. Haleluya. Kama ni mimi siwezi soma hiyo, ni nini wanafanya huko? Haleluya. Wapendwa, tuna jambo tunafanya kujipatanisha na Mungu wetu. Haleluya. Hii haihitaji wingi, inahitaji mtu binafsi. Furahia kwa nafasi ambayo Mungu amekupatia ya kuja mbele zake. Haleluya. Hiyo ndio tunafurahia, hata kama nitajikuta mbele zangu, yaani peke yangu mbele zake Mungu, bado nitafurahia. Haleluya. Kwa sababu nimekuwa na ushirika naye Bwana wangu, Mungu wangu aliyenileta duniani kwa sababu na kusudi. Hatuna mwingine kama yeye. Simama juu kwa miguu yako katika jina la Yesu. Mwambie Bwana, usiniruhusu niwe na roho kama ya Mikal katika jina la Yesu. Nimekataa roho ya Mikal katika jina la Yesu. Bwana, usiniruhusu nikiwe kama na roho ya huyo ambaye hakukutambua. Oh Jehova, oh yeah, ya kuchungulia makanisa na kusema wanafanya nini. Nimekataa hiyo roho katika jina la Yesu. Oh Bwana, nipe moyo wa kukupenda, nipe moyo wa kukupenda binafsi, wa kukuchagua my Father, wa kukusifu, wa kukuinua wewe unastahili katika jina la Yesu. Oh Bwana, kwa sababu ya uzima wa milele, oh Jehova, kwa sababu yako nisiishi tu maisha niishi Baba, bali niishi nikiwa na malengo na makusudi yako Baba, katika jina la Yesu. Nisiache mpango wako, nisiache mapenzi yako, oh my Father, bali nitembee na mapenzi yako kila popote nitembeapo, nitembee katika mpango wako kila popote nitembeapo. Nipe utiari Baba, nipe utiari, nikakae tayari Baba. Oh Yesu, oh Yesu, tusaidie, nisaidie kanisa leo katika jina la Yesu. Oh Bwana, wewe uokoe mioyo yetu, iokoe oye, isije ikatekwa katika jina la Yesu, bali ikawe ni mioyo ya kukupenda kwako, tukanyenyekee kwako, tukashuke Baba. Oye, ni heri tudharauliwe kwa ajili yako Baba, lakini kwa mahali umetuita tutabaki kuelekeza, tutabaki kuongoza katika biashara zetu. Oye, makastoma bado watatuheshimu kama wana biashara, lakini upande mwingine Baba, tutaendelea kushuka na kulitukuzisha jina lako, tutaendelea kushuka na kusema wewe uonekane, na kusema wewe uheshimike. Oh Lord, we humble ourselves Tarababos. Asante Bwana, maana unasikia, maana mioyo yetu utaibadilisha. Oye, asante Bwana, maana utatusaidia. Si kiburi utangulia anguko. Jehova, tumekataa kiburi chote katika jina la Yesu. Wali kutonyenyekea mbele zako kwa ajili ya watu Baba, hiyo ni kiburi. Tusamehe kutosifu kwa ajili ya watu. Oi Baba, sio ni kiburi inaonekana ndani yetu. Tusamehe, tusamehe Baba, tusamehe Baba, tusamehe, tusamehe. Oh Baba, tusamehe, maana umwaminifu, maana umwadilifu, katika jina la Yesu. You are good Lord, you are mighty, you are wonderful, you are good Lord, you are mighty, you are faithful. Thank you because you are doing it, oh Lord. Thank you because you are doing it, oh Lord. Thank you because you are doing it, mighty King, in the name of Jesus.
Hata waseme, hata wainue sauti, nitazidi kuwa hafifu, nitazidi kunyenyekea mbele zako Bwana, katika jina la Yesu. Oh God,
Bwana u sehemu yangu, Rafiki yangu wewe, katika safari yangu nitatembea nawe.
the mighty name of Jesus.
Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari Kuweza kupata watoto miaka yake yote, maana Mungu hakutaka kuwe na uzao ambao ungefuata namna ile. Haleluya! Kwa hivyo wapendwa, katika jina la Yesu, ningependa kuwaambia, ukiona ndugu yako, dada yako, mke wako, mume wako ametoka kumtafuta Bwana, kumsifu Bwana, haleluya, usiingie kwa maneno ya kumdharau, haleluya, kwa sababu hautaachwa bure. Kuna kitu utatafuta sana na utapata, haleluya. Mikala alitafuta watoto hakupata. Biblia inasema alikufa bila mtoto na alikuwa anatamani. Haleluya. Leo hii yaweza kuwa sio watoto, lakini kuna kitu unatafuta kwa maisha, unamuomba Mungu. Pengine hakuwa anakumbuka ni vile aliambia mume wake Daudi, alimwambia mume wake tu na akasahau maybe, ikawa anatafuta anatafuta, maana Biblia haituambii Daudi alimtupa, hakumtupa, alikaa na yeye. Haleluya! Na akiwa amekaa na yeye, huyu Mikali alitafuta watoto hakupata. Leo hii ni nini unatafuta mpendwa? Ni nini umetafuta muda mrefu? Pengine umewaiambia mtu ambaye ametoka ibada ukamdharau, ukamwambia jambo, pengine ndiyo kinakukura leo. Haleluya! Hebu enenda mbele za Bwana umwambie neno lote ambayo nimewaiambia mtu ambaye ametoka kukutumikia. Oh, wakati ninajua ama wakati sikujua, nisamehe Bwana, na laana iliyoingia katika maneno ya kinywa changu, oh Bwana, iondoe. Samehe mfalme wa milele, tusamehe Bwana, tusamehe mfalme. Neno lolote Jehova twaweza tukuwe tumewahi tamka na tukasahau, pengine kwa mtu aliyetoka kukuabudu, kwa mtu aliyetoka ibada, kwa mtu aliyetoka mbele zako Baba, na kwa kutamka kwetu laana ikaingia. Tusamehe, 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 lisamehe kanisa, wasamehe wanao Baba, samehe, samehe, samehe Bwana, samehe mfalme wa milele. Oi, na utakaze Baba, na ututakaze mfalme, katika jina la Yesu. Ondoa laana yote ambayo inaweza kuwa iliingia kwa namna ile Baba. Oi, leta baraka sasa, leta baraka zako, maana zina machozi. Tusaidie, fungua mahali kulipofungika Bwana, tulipotamka, fungua mahali tulipofungika Mfalme, kila chochote kilichozuilika Baba. Oi, hata kwa kunena juu ya watumishi wako wakiwa hata madhabahuni Bwana, samehe hata kunena juu ya watumishi wako tulipokuwa tunanena Baba, pengine niko watu huko nje, samehe Baba, tusamehe Jehova. Oiye Baba, nasimama katika madhabahu yako mchana wa leo Jehova, nikitubu na kusamehe. O Baba, nasamehe wote wamewahi nena juu yangu mahali hapa Baba, ninasamehe, wasamehe mfalme, na kuomba, ninatubu kwa niaba yao kila chochote chao ulichozuilia kwa sababu ya maneno yao. Oiye, usizuilie tena Baba, achilia. Oi Jehova, wafungulie milango katika jina la Yesu. Hawakujua walilotenda Bwana, samehe mfalme. Hawakujua walichotenda mfalme, samehe Baba, samehe mfalme, samehe Baba, samehe Jehova, katika jina la Yesu, maana umwaminifu, umwenye rehema, umwenye fadhili. Pokea utukufu na heshima, na ni katika jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Amen. Amen. Haleluya.
Unajua vita vya watumishi wa Bwana ni Mungu hupigana. Vita vya mwagiro mafuta wa Bwana ni Mungu hupigana.